Padri Pamphili Nada ambaye alikuwa paroko wa parokia ya Bikira Maria wa Mitume Karatu Mission aliyefariki Julai 19, 2023 kwa kushambuliwa na mtu anayedhaniwa kuwa na matatizo ya akili katika kata ya Karatu, wilaya ya Karatu. Mwili wake umezikwa katika wilaya ya Mbulu mkoani Manyara. Padri huyo aliyefariki akiwa na miaka 61 huku akihudumu kwenye upadri kwa miaka 26, mwili wake umezikwa na mapadri, maaskofu, viongozi, wananchi, ndugu jamaa na marafiki kutoka sehemu mbalimbali.
Hilo likiwa limebeba jeneza
Kwamba
kuingia kaburini kuelekea katika hali ya sababu njia yetu sote ni moja, lakini kinachoweza kutangulia kutokaje, hiyo ni siri ambayo Mwenyezi Mungu amemficha mwanadamu. Laiti kila mmoja angejua atakavyoondoka, basi moja kwa moja angejua afanyaje, lakini kwa kuwa ni siri, basi imesalia hivyo hivyo. Kikubwa zaidi ni kujia.
Ya maisha ya marehemu Padri Pamphili Eugene Nada. Padri Pamphili alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 1962 huko Dongobesh kwa baba Eugene Hota Igenda na mama Margarita Gobre Girai, akiwa mtoto wa 8 kati ya watoto 13 wa familia hiyo. Alibatizwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 1962 katika parokia ya Bashai na kupewa sakramenti ya komunyo ya kwanza tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 1972 na kipaimara tarehe 30 mwezi wa 7 1972 katika parokia ya Bashai. Masomo. Padri Pamphili alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Bashai kuanzia mwaka 1974 hadi 1980 hadi darasa la 7. Alisoma masomo ya sekondari kidato cha kwanza hadi cha 6 katika seminari ya Mtakatifu Yosefu Sanu hapa Mbulu kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1988, na alisoma diploma ya walimu katika seminari ya Sanu wakati ule ikiwa na chuo Sanu Teachers College kuanzia mwaka 1988 hadi 89. Baada ya hapo alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 1989 hadi 90, na mwaka huo wa 1990 hadi 92 alijiunga na Seminari Kuu ya Kibosho Moshi kwa masomo ya falsafa. Kisha akaendelea na masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea kule Dar es Salaam kati ya mwaka 1992 hadi 96. Mwaka 2015 hadi 16 alijiunga na chuo cha kichungaji Gaba ambacho ni tawi la chuo kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki CUEA kilichopo Eldoret kule Kenya. Ushemasi na upadrisho. Padri Pamphili alipokea daraja ya ushemasi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1996 katika parokia ya Sanu hapa kanisa kuu La jimbo. Na alipewa daraja ya upadri tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1997 na Mhashamu Askofu Josephat Ndilebulu wa Jimbo Kuu la Arusha. Utume mbalimbali katika kanisa. Mwaka 1997 hadi 98 alikuwa paroko msaidizi hapa Kanisa Kuu Sanu. Mwaka 1998 hadi 99 alikuwa paroko parokia Tawi. 1999 hadi 2003 alikuwa meneja wa shamba la jimbo kule Aroda Karatu. 2003 hadi 2009 alikuwa paroko wa parokia Ayala Gaya na dekano wa Dareda. Mwaka 2009 hadi 2010 alirudi hapa Sanu kuwa paroko Kanisa Kuu. 2011 hadi 15 alikuwa gombera wa seminari yetu ya Sanu. Alipotoka masomoni kule Kenya mwaka 2016 alihudumu kwa muda mfupi parokia Tawi na baadaye aliteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Karatu na dekano wa dekania Karatu mpaka kifo chake kutoka mwaka 2016 hadi sasa. Majukumu mengine aliyohudumu kama ifuatavyo: alikuwa mshauri wa askofu kwa nyakati tofauti. Alikuwa mjumbe wa bodi za taasisi mbalimbali za kanisa. Alikuwa mjumbe wa kamati mbalimbali za taasisi za afya na huduma zingine. Kifo chake. Padre Pamphili Eugene Nada alifikwa na umauti tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwa kushambuliwa na mtu mwenye matatizo ya akili alfajiri ya kuamkia tarehe ya 19 akiwa na umri wa miaka 61 ya kuzaliwa na miaka 26 ya upadri. Wasifu wake. Padre Pamphili Eugene Nada atakumbukwa kwa umahiri wake katika kazi ya kichungaji, ikiwemo huduma za sakramenti kwa watu wote. Alitoa huduma ya wagonjwa kwa upendo mkubwa. Alikuwa mkarimu kwa kanisa na kwa watu mbalimbali. Alikuwa mcheshi, mfurahivu daima, mvumilivu, mshauri mzuri katika mambo ya kiroho na ya kimaendeleo. Alikuwa mpenda watu, alipenda kusali, alikuwa na moyo wa majitoleo ili kufanikisha kazi yake ya kichungaji. Hakuwa na roho ya ubinafsi. Alikuwa mwanamazingira mahiri katika utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti aina mbalimbali kila mahali alipopita kutoa utume. Alichukia sana uvivu katika kazi. Alihamasisha sana maendeleo ya kiroho na ya kimwili kila alipopata fursa ya kukutana na watu, na mengine mengi ambayo kila aliyekutana naye angeweza kusema katika siku hii. Lakini umati huu utoshe kwa kielelezo cha kuthibitisha hayo niliyosema.
Aliyelala hapa ni mwanabasha mwenzetu, aliyelala hapa ni mwanadongobeshi mwenzetu, aliyelala hapa ni mwanasanu mwenzetu, aliyelala hapa ni tunda la Wanambulu ambalo limejenga heshima ya kanisa katika ukanda wetu. Tumpigie makofi ndugu yetu huyu, amelala akiwa ni shujaa, ameifanya kazi kubwa na kuirudisha heshima nyumbani. Ndugu waumini, ndugu wananchi, ndugu viongozi, tukio la msiba wa Baba Pamphili una taswira mbili. Taswira ya kwanza ni lazima tuongeze mkakati wa udhibiti wa usalama katika maeneo yetu. Niwaombe kina baba na kina mama na sisi tuliopewa dhamana katika vyombo na taasisi, tuweke itifaki ya kiusalama katika maeneo yetu.
Ili kuhakikisha kwamba yale ambayo yako kwenye mamlaka yetu tuweze kuyadhibiti na yale yaliyo katika mamlaka ya Mungu hatuwezi kuyadhibiti. Lakini tujitahidi kila mmoja tuhakikishe maeneo yetu yanakuwa na usalama wa kutosha. Jambo la pili ni ukweli usiofichika kwamba tatizo la afya ya akili lipo na lina madhara makubwa. Hapa Mbulu na viunga vyake tunawaona watu wenye matatizo ya akili. Nataka niwaambie, hawa ni wale wachache tu wanaoonekana, lakini wapo waliovaa suti na wana matatizo ya akili, wapo waliovaa tai na wana matatizo ya akili, wapo wana vyeo na wana matatizo ya akili. Tatizo la akili sasa ni kubwa. Kwa hiyo ni wasihi, na chanzo cha matatizo haya kwanza ni matatizo ya kisaikolojia. Yako mambo ndani ya familia yametutia wenda wazimu, yako mambo katika biashara yametutia wenda wazimu, lakini kuna watu wengine wanatumia vilevi inawatia wenda wazimu, kuna watu wengine wamekosa upendo unawatia wenda wazimu, na kuna watu wengine sonono zinawatia wazimu. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama familia moja ndani ya kanisa na ndani ya taifa tulitizame tatizo la akili kuwa ni tatizo kubwa, na tuweke mikakati sasa ya kushughulika nalo ili lisiendelee kuleta madhara makubwa zaidi. Mwisho, Baba Askofu, Baba Pamphile ameondoka akiwa amekiandika kitabu, kitabu kilichojaa mambo mema yanayosomeka. Ukiangalia katika mazingira jina lake limewekwa, ukiangalia katika malezi jina lake limewekwa, ukiangalia katika uinjilishaji jina lake limewekwa, ukiangalia katika kuwaleta viongozi pamoja jina lake limewekwa. Swali linabaki, nani anaandika historia yako? Ni lini kitasoma kitabu chako? Na kikisoma utakuwa na raha gani? Mimi ninaamini kwa historia, wasifu na matendo ya Baba Pamphile, kila mmoja leo amefurahi kusoma kitabu hiki. Tumpigie makofi mengi sana, maana amekiandika kitabu kilicho bora, kitabu ambacho kimebeba ushuhuda wa matukio na matendo ya alama yatakayoishi katika maisha ya watu wengi. Baada ya maelezo hayo, niwashukuruni sana, niwapeni pole, na niseme kwa niaba ya wenzangu wote kwamba tutaendelea kuwa nanyi katika kipindi hiki cha simanzi na huzuni, na tutaendelea kuungana katika maombi ya kumwombea mwenzetu, maana haya ni maandalizi ya safari yetu. Asanteni sana na Mungu.